Tangu aingie madarakani na kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba katika Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri mpya wa wizara hiyo kwa sasa Mheshimiwa Kangi Lugola ameendelea kutengeneza vichwa vya habari kutokana na jinsi ambavyo ameingia kwa kasi nzito. Sio mtu wa mchezo mchezo. Na unakumbuka hivi karibuni alitengeneza pia headline baada ya kuwa amemfukuza afisa mmoja wa jeshi aliyeingia katika mkutano wake akiwa amechelewa. Sasa amefanya mahojiano na MCL Digital kuhusiana na masuala mbalimbali. Miongoni mwa yale ambayo alikuwa anamuuliza ni pamoja na soka, wakati kijana alikuwa anafanya nini, anapenda nini, na timu gani ya soka anayoipenda katika kombe la dunia linaloendelea huko nchini Urusi. Lakini vile vile ameulizwa maswali ya muziki, akaulizwa kwamba hapa Tanzania kuna wasanii wawili wakubwa ambao wanachuana kila siku ambao ni Diamond pamoja na Alikiba. Jibu lake lilikuwa kwamba yes, anawafahamu, lakini yeye anawakubali zaidi walio chini yao. Akamtaja Aslay pamoja na Beka. Akasema kwamba hapa namnukuu, wakati mwingine nikimsikiliza Beka na wimbo wake Libebe au Sikinai najikuta nainuka naanza kucheza. Na akaendelea kusema, mimi nafikiri japo Alikiba na Diamond wanachuana, wakae vizuri, hao vijana wanakuja mbio, wanaweza wakawafikia. Sasa akalijibu pia hilo swali kwamba anamkubali nani zaidi kati ya Ali na Diamond. Akasema kwamba kwa jinsi ambavyo anajua yeye ni kwamba Alikiba ni mtu mwenye nidhamu, halafu anavyosikia ni kwamba Diamond hana discipline. Na hapa anasema Diamond aliwahi kulalamikiwa na wenzetu kwamba kuchelewa kwenye jukwaa. Unaweza ukawa na muziki mzuri wa kumnyanyua mtu kwenye kiti, lakini mashabiki unaweza ukawaudhi kwa kutotokea jukwaani mapema, wakakuona wewe sio mtu mzuri. Hicho ndicho ambacho amekisema. Sijui alipata wapi hiyo taarifa kuhusiana na Diamond kutofika jukwaani mapema, lakini kama unavyojua ni kwamba huyu ni mtu mzima, kwa hiyo anakuwa anafahamu juu juu tu kuhusiana na matukio yanayoendelea kati ya wasanii hawa wawili. Lakini yeye ndicho anachoamini kwamba tofauti kubwa iliyopo kati ya Diamond na Alikiba ni swala la discipline. Lakini akasisitiza zaidi kwamba Aslay na Beka ipo siku watakuja kuchukua nafasi ya Diamond pamoja na Alikiba. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Unaweza ukaitazama interview hiyo nzima ukiingia katika channel ya YouTube ya MCL Digital, ipo ukasikia mwenyewe, lakini hicho ndicho ambacho amekisema, na naamini kwamba Beka Flavour pamoja na Aslay wanakuja.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.